Ramla Juma Ilembe ni binti wa Kiislamu ila aliyemwamini Prophet PJ kiwango cha kutoka Mbezi Juu mpaka kuja El Olam Changanyikeni. Nimetembea naye sana kwenye safari ya maombi. Kifungo chake na aibu yake haielezeki, lakini nilimjenga kwa imani, nikamwambia maisha yako ni Kristo. Licha ya kuwa uko kwenye imani ya Islamic, lakini kwa mwenendo ambao shetani anashindana na wewe, bila Kristo haiwezekani. Ni kweli huko kuna Mungu unayemjua, ila Mungu ninayemjua mimi ni zaidi ya yule unaye ufahamu. Alilisikiliza hili neno. Vita vikubwa tumeomba, lakini kile nataka ushuhudie kanisa wajue. Karibu sana Ramla Juma Ilembe.
Asante. Haleluya. Kwa majina naitwa Ramla Juma Ilembe. Nilikuwa nikihangaika sana, nikiteseka juu ya vitu mbalimbali vilikuwa vinaniumiza kiakili, kifikra na kiimani pia. Sikuacha kuja kwa Pastor Peter.
Yes.
Kwangu ni kama kakaangu, amenilea tangia 2013 kipindi niko primary. Ameniongoza vyema kuanzia mwanzo wa safari yangu ya kielimu mpaka mwisho. Naomba nishuhudie hili maana ni ushuhuda mingi. Tarehe 22 mwezi wa 10 2025 ilikuwa ni siku yangu ya kufanya interview serikalini. Basi nilitumiwa email katika simu yangu ya kwamba nimechaguliwa kufanya interview. Nikamshukuru Mungu, nikawa najipanga kuendelea kufanya mazoezi juu ya interview yangu. Siku ikafika, nimeenda sehemu ya husika ambapo inabidi nifanye interview. Tukawa tunaitwa majina moja baada ya mwingine. Wakaitwa majina wote, jina langu mimi halikuitwa. Nikamfuata mmoja wale wanaofanyisha interview nikamuuliza, mimi nimeitwa kwenye interview lakini jina langu halijaitwa. Akanijibu, jina lako wewe halipo. Nikakaa chini nikaanza kulia, lakini mara nafsi ikaniambia usilie, futa machozi, sali, kisha mpigie pasta wako. Nikafanya hivyo hivyo, nikafuta machozi, nikamwomba Mungu, nikampigia Kapita. Nikamwelezea, akaniambia tumwamini Yesu, acha tuombe. Tukaomba, tukaomba. Baada ya dakika chache nikaitwa, wakaniuliza wewe ndo Ramla Juma Ilembe? Nikamwambia mimi. Group lako ni group namba 9, nenda ukaanze.